Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mfuatiliaji na mtazamaji wa channel yetu ya ELCT Karagwe Diocese, ziara ya Askofu Mogren ndani ya Diocese ya Karagwe bado inaendelea, na hapa ni katika mtaa wa Rwele. Tumefika asubuhi ya leo jimbo la Mabira, na tayari wapo tayari kwa ajili ya kutupokea. Kama unavyoona, kwa kweli mambo ni mazuri kweli kweli. Namuona mchungaji wa jimbo kwa mbali, Mchungaji Jerison Mambo akiwa tayari na msafara wake kwa kutupokea. Yes, kama unavyoona mtazamaji na mfuatiliaji, mambo ni mazuri kweli kweli. Tumefika kazini, ni katika mtaa wa Rwele. Mtaa huu unapatikana ndani ya Dayosisi ya Karagwe, lakini jimbo la Mabira. Yes, yupo karibu. Mambo yako hivi, wanasalimiana. Askofu Mikael Mogren anasalimia wenyeji. Mchungaji Alinda Gaston anamsalimia Askofu Mogren Mikael. Kwa mbali na mwana baba askofu wa Dayosisi ya Karagwe Daktari Benson Kalikawe Bagonza. Safari ni ndefu, tumechoka, lakini mambo yako hivi. Haya ndiyo mapokezi katika mtaa wa Rwele, jimbo la Mabira. Wanasalimiana kwa mbali. Katibu mkuu wa Dayosisi ya Karagwe Mchungaji Yeremia Rugimbana naye anasalimia wenyeji katika mtaa huu. Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, haya ni mapokezi katika mtaa wa Rwele ndani ya Dayosisi ya Karagwe. Na kwa ufupi ni hivyo, lakini muda mfupi kuanzia sasa nitakupeleka moja kwa moja kujua ni nini hasa kinaendelea. Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, tendo linaloendelea mahali hapa ni makuhani wa Mungu kuzunguka nyumba hii ya ibada mara saba kwa ajili ya kuitabaruku. Nami nipo kwa ajili ya kukuletea hicho kipande wakati wakizunguka hekalu la Bwana, na wa kwanza aliyetangulia mbele ni mwinjilisti ambaye amebeba Biblia na wengine wakiwa wanafuata nyuma yake. Karibu.
Umenichagua nikakutumikie, umenichagua nikakutumikie, Bwana wewe umeniona, umenichagua nikakutumikie. Tutaimba
Twakutukuza e Mungu mwenye enzi yote na wa milele, Mungu wa baba zetu na wa vizazi vyote. Wewe uliyetuchagua tuwe wana wako na warithi wa uzima wa milele uliotupa katika Yesu Kristo mwanao aliye kichwa cha kanisa. Kwa neema na nguvu zako tumekujengea nyumba hii, mahali ambapo sisi tutakuwa tukikusanyika Kukuabudu wewe. Jina lako litukuzwe. Tazama, mbingu na mbingu hazikutoshi wewe, sembuse nyumba hii tuliyokujengea. Hata hivyo wewe umekubali kuwa miongoni mwetu. Mwanao ametuambia walipo wawili au watatu wakikusanyika kwa jina langu, nami nitakuwapo papo hapo pamoja nao.
By power bestowed by our Lord, I cut the ribbon to signify the opening of the sanctuary. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Amen.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Baba.
By the power bestowed on me in such acts, I dedicate the church building named as Mogren Rewele Congregation in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, and bless this building to become a temple of grace. Amen.
Amen.
Karibuni.
Yeah. Sasa limekwisha wekwa wakfu kwa matumizi ya ibada. Bwana asifiwe.
Mchungaji wa jimbo na wa usharika Dosoni Ali na Jerison Mambo tunawapongeza, mmepiga mwingi katika ujenzi, hata kanisa lilipoporomoka mlitia nguvu. Baba Askofu Dosoni Bagonza, asante kwa kuja kutubariki mtaani wewe, kwa baraka zako na nasaha zako, Injili ya Bwana isonge mbele maishani mwetu.
Atakayetulisha neno la Mungu katika ibada hii ni Baba Askofu Mikael Mogren wa Diocese ya Västerås kutoka Kanisa la Kilutheri la Sweden, na ndiye atakayetulisha neno la Mungu. Welcome, Bishop.
Baba Jesus asifiwe. Herren vare med er, med er vare och Herren. Readings from the First Corinthians chapter 7.
Neno la Mungu litakalotuongoza linatoka waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 6 mstari mmoja wa 19. Hau amjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Neno la Mungu.
Amina, amina, amina. May your beautiful church be a temple of grace.
Na kanisa lenu lililozinduliwa zuri sana liwe ni hekalu la neema na Roho Mtakatifu.
How is it possible? How can grace be accepted in a body which is not acceptable?
Je, inawezekana vipi neema ya Mungu ikakubalika katika mwili ambao haukubaliki?
That is the question for Paul the Apostle.
Hilo ndilo swali kuu ambalo Mtume Paulo anajaribu kuuliza. Neema ya Mungu inawezaje kukubalika katika mwili huu mchafu usiokubalika?
And his promise is given from Jesus himself.
Na ahadi inatolewa na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe.
If you confess your sins, you are maybe not accepted by your community or your family, but you are always accepted by God.
Ukitubu dhambi zako, unaweza usikubaliwe na familia yako, usikubaliwe na kijiji chako, usikubaliwe na jamii yako unamoishi, lakini ukakubaliwa na Mungu.
God is not accepting us because of what we have done. It's not because of our activism. It's not our struggle for freedom and good society. It's not because you are a good mother. It's because of Jesus Christ.
Mungu hatupi wokovu wala neema yake kwa sababu ya chochote tulichofanya au kwa sababu ya uzuri wetu, kwa sababu ni mama au mzazi mzuri, bali kwa sababu ya kazi aliyokwisha ifanya Yesu Kristo pale msalabani.
And how can this building be a temple of this accepting grace of God?
Na inawezekana vipi sasa jengo kama hili au miili yetu hii ikawa ni hekalu la Roho Mtakatifu? Inawezekana vipi?
Do you remember when King Solomon consecrated the temple of Jerusalem?
Je, mnakumbuka wakati Mfalme Suleimani alipoweka wakfu hekalu la Yerusalemu?
Much earlier, his father, King David, had taken the Holy Ark to Jerusalem.
Miaka mingi iliyokuwa imetangulia, baba yake na Mfalme Suleimani aliyeitwa Mfalme Daudi alikuwa amepeleka sanduku la agano akalihamisha kulipeleka Yerusalemu.
And before the shrine with the Ten Commands, the king himself danced like you do.
Na kabla ya hapo kile kibao cha amri 10 za Mungu kikiwa kimelazwa pale, Mfalme Sulemani alicheza akishangilia kama nyinyi mlivyokuwa mkishangilia leo wakati wa kuweka wakfu kanisa.
When you fill your church with dance and singing and joy, when you do like King David did, together with his people, you experience the joy, but also the grace of God.
Mnapoimba, mkacheza, mkashangilia kwa ajili ya tendo ambalo limefanyika, mnakuwa kama Mfalme Daudi alivyokuwa akishangilia. Na hiyo inawezekana tu kama mnajisikia kuwa na neema ndani yenu. Neema, tendo la kutendewa kile usichostahili.
In the center is the living Word of God and the sacraments.
Na kitovu cha furaha hiyo ya hekalu, kitovu ni neno la Mungu pamoja na sakramenti.
But you live them out when you dance and sing and make celebration.
Na mnaposhangilia, mnapofanya sherehe kwa kutambua umuhimu wa neno la Mungu pamoja na sakramenti,
The Temple of Jerusalem, King Solomon built with the trees. He cut down a whole forest of cedar trees in the south of Lebanon.
katika hekalu lile la Yerusalemu, Mfalme Sulemani alijenga lile hekalu kwa kukata msitu mkubwa wa miti, akaumaliza kujenga lile hekalu, msitu uliokuwa kusini mwa nchi ya Lebanon.
And he filled his temple with gold and silver and beautiful things.
Na akalijaza lile hekalu kwa vito vya thamani, vya fedha, vya dhahabu, vyote vikajaza lile hekalu.
The first temple of Jerusalem was said to be the most beautiful building in the world.
Hekalu lile la Yerusalemu lilisemekana wakati ule kwamba ndilo jengo zuri katika dunia nzima.
I can tell you that your temple here is even more beautiful than the temple of King Solomon.
Na mimi naweza kuambia kwamba jengo lenu hili la kanisa ni zuri sana kuliko hata hekalu la Mfalme Sulemani.
You have surpassed King Solomon
Mmemzidi sana Mfalme Sulemani.
because your temple is filled with your bodily creativity, your sing and dance, and in the middle is the living Word of God and His sacraments.
Na hii ni kwa sababu jengo hili limetokana na kazi ya ubunifu ya mikono yenu, na pia linakuwa zuri kwa sababu ya furaha mlio nayo ya kuimba na kucheza mkizunguka neno la Mungu na sakramenti.
And I wish you, every time you come here to the temple, to experience the power of the Holy Spirit.
Na mimi napenda kuwaomba na kuwashauri kwamba kila wakati mnapokusanyika katika hekalu hili mjazwe na Roho Mtakatifu.
The power which gives you strength, capacity, creativity, and enough hope to continue.
Nguvu hiyo ya Roho Mtakatifu yenye uwezo wa kuwajaza mamlaka, furaha, ubunifu na amani ya kuendelea kumtumikia.
And I know that you, as me or everybody else, can come to the church service with a broken heart.
Ninaelewa nyinyi kama mimi nilivyo au yeyote yule, unaweza kuja kanisani ukiwa na moyo uliovunjika na kuumizwa.
You can have heavy burdens on your shoulders.
Unaweza kuja kanisani ukiwa na mizigo mizito mabegani mwako.
You can be rejected like Jesus himself, even by your closest friends and your family.
Unaweza kuja kanisani, hekaluni, ukiwa umekataliwa na familia yako na marafiki zako uliowategemea, wote wamekukataa kama alivyokataliwa Bwana Yesu.
But in the temple of grace,
Lakini katika hekalu la neema
in the living Word of God
na neno lililo hai la Mungu
and His sacraments in the middle,
na sakramenti katikati kitovuni mwa hekalu,
you receive.
unapokea.
And I experience that I'm accepted when I see your dances, the way you express the Holy Gospel and the sacraments, and how I feel it in my own body.
Na mimi nikiwa mgeni hapa ninajisikia kwamba nimekubalika katikati yenu, kwa sababu nawaona nyinyi wenyewe mlivyo na furaha na mlivyokubalika mbele za Mungu. Kwa na mimi nahisi na kujisikia moyoni mwangu kwamba nimekubalika kwenu.
And of course, that's a sign for the whole valley, for the whole world, that you can celebrate the living God indeed.
Na naona kana kwamba hiyo ni sawa hata katika bonde hili na katika ulimwengu wote, kwamba furaha mlio nayo katika kumwabudu Mungu mnakubalika mbele za Mungu na ulimwengu wote.
And it's empowerment for us in the north of the world, that we can see your joyous celebration in the grace of God.
Na hiyo inatuambukiza hata sisi wageni tunaotoka kaskazini, kwamba furaha yenu inatufikia hata sisi na kuona kwamba liko tumaini katika Kristo Yesu.
Because, as the apostle says, the body is not a personal, private thing. We have the body together.
We are one in the body of Christ.
Kama anavyosema Mtume Paulo, miili yetu hii tuliyo nayo siyo yetu binafsi, bali ni hekalu la Bwana, na kwa njia hiyo nyinyi pamoja na sisi tu viungo katika mwili ule ule mmoja.
So what happens with my body is important for the whole community, and with my neighbor, his life and her body is also part of our life together.
Kwa hiyo mwili wangu unaweza kuwa na maana ikiwa una maana kwa jirani yangu, kama ambavyo pia mwili wa jirani yangu unakuwa na maana kwangu. Kwa hiyo wote tunaunganika na kuwa kiungo kimoja katika mwili ule ule wa Kristo.
And in my culture, we are quite centered on the problems all the time, also in the church. We are very bad in celebration.
Na sisi katika kanisa letu tuko wabaya kwa sababu maisha yetu yametawaliwa zaidi na ratiba. Kila kitu kimepangiliwa katika mpangilio wa kiratiba. Hatuna nafasi ya kusherekea kama nyinyi mnavyosherekea.
So in the worldwide body of Christ, the world, we get the celebration from you.
Kwa hiyo sisi tukiwa sehemu ya lile kanisa moja la ulimwengu wote, zawadi kubwa tunayoipata kutoka kwenu ni nafasi ya kushangilia na kufurahi ndani ya kanisa.
So finally, I want to tell you,
Mwisho nataka niwaambie,
may the grace of God follow you. May it be a temple of grace here in your church. And may you receive in your personal life the grace which accept even what is not acceptable.
na nataka niwaambie neno la mwisho kwamba neema ya Mungu ikae nanyi na kwamba hekalu hili liwe baraka kwenu, na kwamba mwingiapo na kutoka katika hekalu hili, hata pale mnapohisi kwamba mmekataliwa na watu wengine, mjisikie kukubalika mbele za Mungu mkiwa ndani ya hekalu.
Gud som haver barnen kär, du som ser till liten här. Vart jag mig i världen vänder, står min lycka i Guds händer. Lyckan kommer, lyckan går, du förbliver fader vår. Amina, amina, amina.
Na wote.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.